Kwa mfano mtu kama Pacome, yani unajiuliza huyu amekujaje, amekuja kufanya nini hapa Tanzania? Yani kafata nini? Hii ligi inamuhusu nini huyu? Hiyo ni level ya kucheza ligi kama za Afrika, basi ligi ya chini kabisa ni South Africa. Hiyo Morocco, Algeria, Tunisia, Egypt, France, Belgium. Lakini tumepata bahati, tuna quality aina ya Pacome, sio tu ndani ya Yanga, ndani ya ligi. Unajua watu wasichokijua, umeona Ronaldo anacheza Saudi Arabia. Licha ya ile klabu ya Al Nassr kumlipa na mishahara mikubwa na mabonus, ligi yenyewe ya Saudi Arabia inamlipa Ronaldo. Yaani kwa mfano kama hapa vile bodi ya ligi inamlipa Ronaldo extra. Inamlipa kwa sababu anaitangaza ligi ya Saudi Arabia. Wachezaji wengi wamekuja kucheza Saudi Arabia safari hii kwa sababu ya kumfuata Ronaldo, kwa sababu ya kujua star yuko hapa. Pacome kama ingekuwa ni halali kabisa, ilitakiwa licha ya Yanga kumlipa, bodi ya ligi na TFF wamlipe extra, kwa sababu ni mchezaji ambaye sio level ya ligi yetu. Yaani yeye yuko hapa, ligi yetu iko hapa. Anachokifanya yeye uwanjani na ligi yetu ni mbingu na ardhi. Yaani ukimwangalia ile first touch yake tu anatofautiana na ligi nzima. Ili akiugusa tu mpira ligi yenyewe kishaiacha. Yaani sio akicheza au kimpasia tu akiutouch tu hivi, basi yeye na ligi kishaiacha. Niweke hivi, haipo, hawana ubavu Yanga wa kumsajili mchezaji wa klasi ya Chama. Narudia, Clatous Chota Chama, hakuna klabu hasa hao wanaotamba watamsajili. Yaani kwa kifupi ni hitaji, Yanga hawana ubavu wa kumsajili mchezaji wa klasi ya Chama. Sio tu Chama, klasi ile hawezi kupata. Ile sio klasi ya kawaida. Anaenda kufanya nini? Yaani ngoja, okay, zile pasi anampasia nani? Oje, issue sio kwenda kucheza tu Yanga, atampasia nani? Yaani Chama nadhani hana akili. Vile visigino.